Asifiwe Yesu.
Amen.
Pastor, nasema ni asante sana kupitia maombi ya jana. Asante kwa Mungu na asante kwa hii madhabahu. After prayers nilikuwa nimeenda huko kwa hoteli kukula, hata mimi sikuamini. Nilikuwa nimekuambia, nilikuwa naomba msamaha kwa yale nilikuwa na confess, na nikakuomba bwanangu tumekaa kwa muda mrefu sana bila kuongea. It has been 9 years since we separated. Sa jana nikiwa huko pastor, niliona M-Pesa
Kutoka kwa mzee.
kutoka Australia pastor.
M-Pesa.
M-Pesa send way.
Si unigawanye, wewe ni mchoyo. Ni wewe Bwana.
Na si moja usiku tena after night prayers ya pili. Halafu na message akaniambia yule mtoto mwenye alikuwa anasemanga hataki kuongea na yeye over here. Kaniambia panga siku enda mpaka shule ukaongea na mwalimu, ukapewa mtoto simu niongee na yeye. Pastor, through this altar.
Wengine wanajibiwa leo, wengine kesho, wengine sasa. Baada ya upako upate haki yako na uende nayo. Mwanangu, saa zingine chukua nafasi utulie na Mungu tu. I came here saa 6 usiku nikampata anaomba. Nikamwambia watendakazi, nyinyi pumzikeni, manake tumekaa na kesha kesha kwa uwanja na kesha meza ya Bwana iliyopita, so juujuu. Nikamwambia leo pumzikeni. Wao wakabaki wanaomba. Na jana ukiona nikiwa na muoji hapa, bwana yake kwa Australia hamuongeleshi muda. Kama jana ulipata M-Pesa, hata mimi nigawanyie. Mchoyo. Ni yako, lakini kula pesa zako. Mpe Yesu makofi mazuri. Hata yule mtoto ambaye alikuwa hataki sasa amependa. Nimemtenganisha na dhambi mahali, nikamregesha kwa Mungu, kwa Yesu. Yesu ni mzuri. Ukifanya haki na umetenda haki, baraka za madhabahu ni yako. Uko na haki ya kucommand. Kama wewe sio mtoto wa kando, huyo baba ni wako. You can take any vehicle from the compound na baba ulizi, unless wewe ni mtoto wa kando ama wewe ni mfanyakazi. Utaomba nipate gari moja baba ama nisipate. Ukiwa sio mtoto wake atakuwa na ugumu ya kukupatia. Ukiwa ni mtoto wake hakuna haja aulize. Ukiwa ni wewe ni mwana wa hii madhabahu, leo baraka za madhabahu ziandamane na wewe tu. Karibu.